Kuna huu hapa mjadala ambao msanii Roma Mkatoliki ameuraise kupitia ukurasa wake wa Twitter. So hapa anachokizungumzia ni kitendo cha Freeman Aikael Mbowe kupanic baada ya Tundu Lissu kutangaza anagombea uenyekiti Chadema. So anazungumza kwamba let's go back 10 to 15 years ago, tutajifunza kitu. Kipindi cha Chawangwe anataka kugombea nafasi ya uenyekiti CDM kwa maana ya Chadema, reaction ya Freeman Aikael Mbowe ilikuwaje public? Alikuwa anajibu mapigo public kama sasa, doing media interviews and the press, au alikuwa anamaliza kitu kimya kimya tu ndani ya chama? Everything was behind the scene. Kipindi cha ZZK pia alipotangaza nia ilikuwaje? Chairman alitoka front kama sasa au it was kimya kimya? Kwa Daktari Wile je, napo hizo zama alikuwa anatoka front kuwajibu washindani wake au alikuwa anawaachia vijana wake wa wajibu, au walikuwa wanashambulia kwa pamoja, ile gusa achia twenzao kwao? If yes, if no, unadhani kwa nini sasa hivi anatoka front? Nijibu kwa sauti ndogo ya chini, huku ni usiku sasa hivi watu wamelala. Nafahamu eh? Roma yuko Marekani. Huyu anasema Tundu Antipas Lissu ameungwa mkono na watu ambao jamii ya siasa anaichukulia kama icon ya Chadema. Katika mazingira hayo, utaaminishaje watu kuwa Lissu ni mwaini akiwa nyuma ya pazia kama ilivyokuwa kwa wale wengine? Huu ni moja kati ya upinzani dhidi yake ambao umekigawa chama pakubwa sana. Bwana Roma akaja akajibu hapa akasema possible backup ya Tundu Lissu ni kubwa sana compared na wale. Okay, huyu anasema huku jua ni kali sana, likipungua nitajibu. Huyu anasema hivi, to be honest, wala elimu kubwa sana haihitajiki hapa. Moja tu ya anasema hapa F moja tu ya civics inatosha. Lissu kweli anafaa kuongoza Chadema kuwa kama mwenyekiti? Tuache upambe wa kiduanzi. Lissu ana mapungufu mengi sana. Cha ajabu wanaompamba wanajua and hawataki kusema. Ukiwa anasema Lissu kutoonesha nia mapema kulikuwa kumemfanya Farao aamini kuwa hakuna wa kumuondoa kwenye kiti, na hivyo kaingia mission nyingi za siri na CCM. Kitendo cha Lissu kuibuka ghafla kuitaka nafasi ya Farao kumemfanya Farao wa panic, maana hakuitarajia. Lissu atashinda kama Mwabukusi. Wanasema Lissu hajawapa muda wa kutosha wamshughulikie, amewasurprise tu pap anagombea. Angetangaza nia tangu Agosti huko, pengine wangeshakula kichwa kama waliopita ambao walishow interest mapema sana before election. Na ni kweli kabisa, mwelekeo wa siasa za mageuzi sasa unamtaka Lissu. Wanasema Tundu Lissu ni mzito sana na backup ya Lissu ni kubwa sana, kuanzia viongozi wakubwa ndani ya Chadema, wajumbe, wanachama na wananchi karibia wote wapo nyuma ya Lissu. Mbowe hajawahi pata upinzani kwenye nafasi ya wenyekiti kama huu anaopata sasa toka kwa Lissu. Huyu anasema watu wote wanaokula ugali wa shikamoo mzungu aka karibu ushoga aka mkimbizi huru wanamuunga mkono Lissu. Lengo lao Chadema ife. Wawaambie CCM turudisheni nyumbani, si mnaona kazi tuliyofanya. Ukiwa anasema toka Mbowe wa mwenyekiti Chadema, huu ndio upinzani wa mara ya kwanza kukutana nao ndani ya chama chake, au wengine walikuwa anawafyeka chini chini ndani ya chama, ila raundi hii kakutana na mwamba mmoja wa dhahabu. Nyamongo unaitwa Tokomeja, yaani huo ukiupigia kwa chini unakuangukia. Kwa hiyo da, comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hiki ambacho Roma amekisema. Wewe mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media.